Kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ndogo ya Magarini katika kaunti ya Kilifi wameitaka serikali na wahisani kuwasaidia katika kukabiliana na madhara ya ukame ambao umekumba eneo hilo. Wakazi hao wanadai ukame umefanya vigumu kwao kupata chakula na maji ambayo inauzwa kwa gharama ya juu.
Kulingana na wakazi wa kaunti ndogo ya Magarini, mtungi wa lita 20 wa maji unaogharimu kati ya shilingi 20 na 50, pesa ambazo wengi wao hawawezi kumudu.
Serikali lazima itusaidie kwa sababu sisi tumechoka kabisa, hatujui kama tunafanyaje kama wakina mama. Maji tunanunua mtungi wa maji huku jerikani moja shilingi 20. Shilingi 20 jerikani la maji. Na unaona kwamba jerikani moja la maji halitoshi kabisa kwa ajili ya wewe uko na watoto watano, wengine uko na watoto sita. Hata jerikani moja la maji shilingi 20 kila siku unatumia kama zaidi ya 500. Hiyo 500 utaipata wapi? Na hata kazi huna. Kazi yetu ni ya makaa. Hatusaidiki.
Sasa wakiitaka serikali kuingilia kati, pia wanalalamikia ugavi wa chakula cha msaada kinachotolewa eneo hilo.
Tunaomba serikali ituangalie na haya mambo ya njaa, kwa sababu tunaona kwamba kule upande wa Tana River chakula kinagawanywa vizuri, lakini hapa kwetu kinagawanywa na shida. Sasa hii watu wa Kensalt wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia, na ndio watu wa kwanza kusaidia watu hapa. Na watu wa Kensalt wametusaidia pia na watoto kuwasaidia kuwachukua kama kuwasaidia ambao wamepita mitihani yao vizuri, huwa wanawasaidia wale, tunawashukuru. Lakini serikali, tunaiomba serikali itusaidie kwa sababu hili.
Walizungumza wakati wa kusambazwa kwa gunia 400 ya mahindi yaliyotolewa na kampuni ya Kensalt.
Tukimaliza hichi kidogo tunapeana hapa, wiki ijayo tunaangazia sehemu za Kazuoni, Sosoni, Midodoni na Makapaka upande ile ya Ngongoni, nao pia wapate kidogo.
Mbunge wa eneo hilo Michael Kingi amewahimiza wawekezaji na wahisani kuunga mkono juhudi za serikali za kusambaza chakula katika shule eneo hilo.
Hiki chakula ambacho tumekipata kwa mara ya kwanza tuweze kukipeleka sana sana kwa mashule yetu. Ndiposa unaona watu wangu wakipita huku wakienda kwa mashule kupeana maunga. Lakini hii mambo ya kupeana jamii tukasema kwamba tuachie serikali ya kitaifa na serikali ya nini ya gatuzi. Lakini tukasema kwamba tunapopata chakula kingi zaidi kutoka kwa marafiki zetu kama hawa Kensalt, tutakuja tuganyie umma kama tunavyofanya siku ya leo.
Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Zainab Said.